Hello, habari yako na kukaribisha tena kwenye channel yangu hii ya Mimea Tiba, channel ambayo inazungumzia tiba mbalimbali kwa kutumia mimea, kwa kutumia matunda, kwa kutumia vyakula mbalimbali vinavyotusaidia katika maisha yetu na katika mazingira yetu ambayo tunaishi kila siku. Leo nitazungumzia tiba ya tumbo. Watu wengi sana unakuta wanasumbuliwa na tumbo kuuma. Mtu mwingine unakuta ana asidi tumboni, mwingine anasikia wakati anakula tumbo linamuuma, mwingine anasikia yani vurugu zozote zinazopatikana tumboni, yani tumbo haliko sawa, limejaa asidi, linauma nini. Kwa hiyo hii tiba nitakayokufundisha leo ni tiba itakayokusaidia kwa ajili ya tiba ya tumbo. Lakini pia inasaidia kwa kina mama pia kwenye masuala ya uzazi, inasaidia sana. Kama ninavyosema siku zote kwamba tunatumia hizi dawa na maarifa haya ni Mungu ametupatia, lakini nakuomba unapotumia dawa mtegemee Mungu. Mungu ndo anayekuponya na Mungu ndio atakayekupatia tiba halisi. Kwa sababu hii mimea tunaitumia ni mikono ya Mungu imeiumba na ameiweka kwa mikono yake. Kwa hiyo unapotumia dawa yoyote ile, basi tumaini lako jenga kwa Mungu. Kabla sijaendelea mbele na kabla sijakueleza tiba hii, na kuomba kama hujasubscribe, naomba usubscribe. Lakini pia naomba ulike video zangu, lakini pia na kuomba sana unapopata hii video, share na mtu mwingine. Share na mtu mwingine kwa sababu wewe inaweza isikusaidie, lakini mtu mwingine ikamsaidia. Unaona? Ikamsaidia mtu mwingine au ikawasaidia watu wengi zaidi kwenye jamii ambayo inatuzunguka, kwa sababu kabisa ni lengo langu na ni hamu yangu na ni matumaini yangu na ni tamaa yangu sana kuona watu wanasaidiwa kupitia hizi tiba rahisi ambazo zinapatikana katika mazingira tunayoishi. Sasa kama nilivyosema, leo tutajifunza dawa ya tumbo au dawa ya kusafisha tumbo, dawa ya kutoa maumivu tumboni, dawa ya kutoa asidi tumboni, magesigesi. Hii dawa ni nzuri sana kwa wanaume na wanawake. Na kama nilivyoeleza pia ni kwa kina mama inasaidia vizuri pia katika masuala hayo ya uzazi, ni nzuri sana. Kwa hiyo ukijitahidi kuitumia kwa uaminifu na ukamwamini Mungu itakusaidia. Dawa yenyewe tutatumia tunda la parachichi na tutatumia pia na mwarobaini, mti wa mwarobaini. Nafikiri kwa wenyeji wa Tanzania mwarobaini mnaufahamu. So utachukua mbegu ya parachichi, utaisaga. Kuna ile kitu inaitwa grater, utaisaga kwenye grater upate iwe punje punje ndogo ndogo. Ukishasaga kwenye grater utaianika, lakini kuanika kwake utaianikia ndani, utaianikia sehemu ambapo kuna jua. Kwa hiyo utaanika sehemu ya ndani ambayo kuna room temperature. Ukishaianika ikikauka kabisa, utaipitisha, either utaitwanga kwenye kinu au unaweza ukai blend. Kuna wale ambao wana blender, kuna vile vinu vidogo vya kusagia vitu vikavu. Kwa hiyo unaweza ukasaga kwenye blender, itakuwa vizuri zaidi. Kama huna blender pia usishindwe, tumia kinu, twanga, unachekecha, unapata unga wake, ule unga mlaini kabisa. Kwa hiyo ukishasaga hii mbegu ya, ukishatengeneza hii mbegu ya parachichi, hapo umeikwangua kwenye grater, umeianika, ukaitwanga kwenye kinu au ukasaga kwenye blender, ukapata unga wa tunda la parachichi. Ule unga wa tunda la parachichi, matumizi yake utaitumia asubuhi unapoamka, unaweka kijiko kimoja kwenye maji ya vuguvugu, halafu unakunywa. Halafu mchana unapopata chakula, chukua kijiko kimoja tena cha unga ule wa parachichi, changanya kwenye chakula ule, unakula pamoja. Na jioni pia. Kwa hiyo utaitumia asubuhi, mchana na jioni. Hiyo nimesema kwa kina mama, kwa mwanamke, kwa mtu ambaye ni mwanamke. Lakini kwa mtu ambaye ni mwanaume nitamuongezea na mwarobaini, kwamba unapo taratibu ni vile vile unachukua pia hiyo tunda ya parachichi, utakuwa umeshaiandaa kabisa, umepata unga. Ukishapata huo unga wa tunda ya parachichi, wewe ambaye ni mwanaume, asubuhi kama nilivyosema utakunywa kwenye maji ya vuguvugu. Lakini mchana sasa wakati unaenda kupata chakula chako, chakula Kama watu wanaokula mara mbili tunajua unakula kwenye saa 3 saa 4. Kwa hiyo wakati wa kula chakula unachukua mwarobaini, umeshauchemsha. Ukishauchemsha unakunywa glasi moja au actually ni glass moja, tuseme nusu glasi ya maji ya mwarobaini, na hiyo unakuwa umeichemsha hapo kwa hapo, unakunywa hiyo nusu glasi ya maji ya mwarobaini nusu saa kabla ya kwenda kula chakula. Yaani unakunywa hayo maji ya mwarobaini kabla ya kwenda chakula, nusu saa kabla ya kwenda kula chakula. Ukisha kunywa maji ya mwarobaini, ninaongelea kuhusu mwanaume sasa hapa, hiyo baada ya nusu saa utaenda kula chakula. Wakati unaenda kula chakula, chota tena kijiko kimoja cha unga wa parachichi uchanganye kwenye chakula chako. Kwa hiyo utakula unga wa parachichi ndani ya chakula. Kwa hiyo asubuhi umekunywa maji yenye unga wa parachichi, baadaye ukanywa maji ya mwarobaini, halafu pia unga wa parachichi utaula kwenye chakula wakati wa mchana. Fanya hivyo mara tatu kwa siku, mara tatu kwa wiki kwa mwezi mmoja. Ni tiba nzuri sana ambayo inasaidia tumbo, inasaidia asidi tumboni, inasaidia pia kwenye mambo ya uzazi na nini, inasaidia sana. Kwa hiyo kwa leo nimewaletea tiba hiyo ya tumbo kwa sababu unajua wapo wengi wanasumbuliwa na matumbo, na sasa hivi watu wengi sana wanalalamika kwamba nikishakula chakula nasikia tumbo linaniuma, nikisha kabla ya kula chakula nasikia tumbo linaniuma. Kwa hiyo wakati tunapata hizo vurugu za matumbo, na kushauri tumia hiyo dawa kwa uaminifu kabisa, na sio ngumu kwa sababu mwarobaini upo, matunda ya maparachichi yapo, ni wewe tu jinsi ya kuandaa hivyo vitu na kuvitumia kuviweka katika matumizi. Kwa hiyo tutumie kwa uaminifu, na tutakapokuwa tukitumia kwa uaminifu na huku tukimwamini Mungu, Mungu naye ni mwaminifu, atatusaidia na sisi tutafanyaje?